Salamu alaikum ndugu wasikilizaji, mimi naitwa Salim Ng'anga, mzee Salim Ng'anga. Leo nilikuwa nataka nizungumze nanyi kuhusu mambo yaliyotendeka juzi, kwa sababu kila mtu amebaki akiwa mdomo wazi. Ni jambo la kusikitisha, jambo ambaye imekuwa kama jambo la kawaida, lakini ni jambo la kusikitisha ila ambaye inawacha kila mtu akiwa mdomo wazi, anashindwa nini ambaye imefanyika. Ya kwanza, mimi as a person nimesema pole sana kwa subtribe ya Kalenjin community inaitwa Kipsigis kwa sababu ya jambo ambayo iliyofanyika ya mheshimiwa na spokesman and the savior patriot wa Kipsigis ambaye anaitwa Johana Ng'eno. Mimi naelewa kwamba according to me, na mtu wowote yuko katika ulimwengu wa siasa na mtu wowote ambaye ni human defender in this country believes that Johana Ng'eno alikuwa kama spokesman wa Kalenjin community ama Kipsigis as a sub-tribe. Yeye ndio alikuwa kusema, ambaye almost 50% ya Kalenjin community ni Kipsigis. Kwa hivyo bila Kipsigis hakuna Kalenjin according to me. Hao wengine ndio wanasema ndio walioanza, lakini wale walio wengi ni Kipsigis. Ya pili, real tribe, wale ambaye wamezaliwa Kenya na wamekuwa Kenya, hakuna mahali ingine unaweza kuwapata nje ya Kenya, ni Kipsigis na Kikuyu. Hao ndio ninajua kabisa, wale huwezi kuwabuata kalaini kao kaende kuishia nchi ingine mbali na nje ya Kenya. Kwa hivyo wakati ambao umewaguza ni kama umeguza one of the mizizi ya nchi, kwa sababu hao ni wenyeji wa hapa na ni origin wa hapa, ambaye hakuna mahali ingine wanaweza sema kwamba wanaweza toka waende. Wacha nikuje kwa mambo kamili. Juzi ndege ilianguka ikafanana na ile ambayo ilifanyika wakati ambayo wa Kipsigis walikuwa na spokesman alikuwa mkali na mtetezi wao alikuwa anaitwa Kipkalya Kones. Aliponawiri ikawa kama anajulikana countrywide, alianguka na ndege na akakufa, ikisemekana kwamba wanaenda homecoming ya Moody Awori. Na hiyo story ya Kipkalya Kones ikaishia hapo, na ikawa ni hivyo na ni hivyo na hivyo, na story ikaisha. Amenyamaza for so long time mpaka wakati ile ambaye ameanza tena, ikaanza mwingine ameemerge ambaye ni Johana Ng'eno, ambaye alikuwa na sahihi, alikuwa anafanya kibarua ya kutetea wale waliotolewa katika Mau na wakakataa kuwa compensated. Ndiposa baada ya kuanza kunawiri kwa kwamba Kenya inajulikana ni mmoja wa wale ambao watetezi wakuu wa kabila yao, ili wawe wanapata shares na ile chochote ambayo kinapatikana katika nchi wapate, naye pia amekufa kwa ndege. Je, kwani hizi ndege huwa zina target hao tu peke yao zaidi ambaye wakati imenawiri? Swali la pili, mbona hii ndege ilikuwa na haraka ambayo wengine wanasema kwamba walikuwa waende naye na ikakuwa na haraka? Kwani ndege imekuwa hired ikakuwa na haraka kuliko ule mteja amehire? Hapo ndio tuna swali. Neno la tatu, kwani ni lazima hizi na nini hao wakubwa wakianza kunawiri wakufe na ndege, ama ndege za Kenya zinakuanga mbaya? Hapo ndio maswali unajiuliza. Mimi ninaweza sema hii jambo, hii mchezo wa abracadabra ndio ilisababisha mpaka Babu Owino ikabidi awe driver, awe pilot wa kuendesha ndege wakati ambao alikuwa anasafiri na kina Sifuna, kwa sababu ameangalia akaona hii ni upuzi. Ni afadhali basi uende na mtu ambaye unamwamini, kwa sababu unabaki na maswali ambaye haieleweki, ambaye haina majibu. Kwa hivyo according to me, nimesema pole Kwa waliopata msiba, katika wale ambao walishirikiana, lakini waelewe, government of this country ielewe kwamba hizi mandege tumeanza kuwa na shaka naye. Ndege ambayo ilipita na imeua Johana Ng'eno, especially Johana Ng'eno. Mimi as a person nimebaki nikiwa nimeduaa na mashaka ambaye na maswali kama 200 ambayo nataka majibu. Hauwezi kuwa kwamba saa ile mtu ambaye amenawiri ndio anaoa na ndege. Saa hii itabidi, saa hii kulingana vile ambaye inafanyika, itabidi tuwe kwamba hata ukitaka kwenda ndege, either uwaye ndege ya nje ya Tanzania ama ya Uganda ama ya Ethiopia kuliko kuhaya ndege ya Kenya, kwa sababu ina mashaka kwamba ukihaya utafika. Na itabidi iwe kama hata watu wale wetu ambaye tunayowapenda, wapenzi na watetezi wetu, iwe kama hata saa zingine tukienda naye tunamwambia basi ni afadhali hata uende na baskeli, hata kama utaenda polepole ufike, hata kama ni mwezi ujayo, kuliko kwenda na ndege, kwa sababu hii ina mashaka sana. Uelewe ndege ndio ilienda na general wa Kenya, CDF wa Kenya, kitu ambaye haieleweki. Alikuwa anaenda kuangalia shule, defense na shule inakuwa kama iko na mashaka. Ikafuata kina Kipkalya Ngole Kones ati huu nimeenda, alikuwa anaenda homecoming, of which si kitu compulsory, na mambo imeisha hivyo hivyo hivyo, na hiyo story imeisha hivyo. Sasa tumeona hii na tuliona ile ya Saitoti, ile kitu ambaye ni kitu ambaye haifurahi sana kwa ufupi. Kwa hivyo tafadhali, kwa wale ambaye mnayetuelezea vile mambo yamefanyika, mwelewe kwamba si ni wajinga ukweli, lakini hatujafika hiyo kiwango ya kutuambia kwamba ati ukifanya mtu akikufa tuchukulie mambo hiyo tuseme ni bahati mbaya na hiyo story ishe namna hiyo. Sisi wa Afrika, katika ulimwengu wa Kiafrika, mtu akufangi alafu tunanyamaza hivyo na hiyo story inaisha hivyo. Lazima tuangalie kwa kina, kwa sababu hata hii ya kina Johana Ng'eno tumebaki tukiwa na mashaka sana kwamba ni ndege ilikuwa mbaya ama ni setup, kwa sababu sasa hiyo hatujaelewa nini ambayo limefanyika, lakini hapo tuna mashaka. Kwa hivyo mnapotuelezea lazima muende mkae chini mtuelezee kwa kinagaubaga, kwa sababu hatujakubaliana naye. Sisi ni Waafrika na watu waendangi hivyo kienyeji alafu tunyamaze. Kwa hayo machache, nawaomba watu wa Kipsigis muwe na uvumilivu, lakini muiangalie na macho yote mawili, muiangalie na macho yote mawili ili msipandishiwe viazi na mzizi, ili muwe mnaamini ati ni mambo mabaya tu imekuja kibahati mbaya, lakini ni lazima kwanza tuangalie kwa kina, kwa sababu hatujakubaliana na hiyo mambo. Sisi wale ambaye ni watetezi wenzake, ambaye kazi yetu ni kutetea wananchi na kusema ukweli wa mambo, ni lazima tuangalie kwa kina. Namaliza nikisema kwamba ukweli ni Mungu na Mungu ni ukweli. Mambo ya Johana Ng'eno pamoja na wenzake hatujaiweka katika roho kwamba ni bahati mbaya. Lazima mtuelezee, mtuconvince tuelewe kwamba ni bahati mbaya, na ni bahati mbaya aje? Ndege ndio ilikuwa mbaya wapi? Kwa sababu haiwezi kuwa kwamba vile ya Saitoti ilikuwa mbaya, ndio hiyo hiyo tu ya Ogolla ilikuwa mbaya, na ndio hiyo hiyo tu ile ambayo ilienda na kina Kipkalya Kones ilikuwa mbaya, na pia hata hiyo ya Johana Ng'eno ilikuwa mbaya. Kwa nini inakuanga mbaya kila wakati? Kwa hivyo lazima tutie maanani na tuimulike kwa kina. Sina ubaya, lakini ukweli ni Mungu na Mungu ni ukweli. Asanteni kwa sababu kunisikiza. Bwana Mungu wa majeshi awafungue macho muweze kuona ndani. Asanteni.